La hayo yanayofuata mengine, lakini nataka nimueleze kwamba kuhusu utegemezi ni kwamba nchi yetu kwa kweli tangu mwaka 2010 bajeti yetu ya maendeleo zaidi ya 90% ni kutoka ndani. Kwa hivyo tofauti na nyuma kabisa kule ambapo bajeti ya maendeleo karibu 60% ilikuwa inategemea kutoka nje, kwa sasa ndio maana kuingia uchumi wa kati kwa kiasi kwa bajeti yetu ya maendeleo inafadhiliwa kutoka fedha za ndani, na tutaonyesha kwa kina kwa hesabu katika miaka yote hii trend imekuwaje. Ili swala la matumizi ya serikali ni swali zuri, lakini ukweli ni kwamba tumeendelea kama serikali kubana matumizi. Sasa hili swala la matumizi ya magari peke yake nadhani kwa Tanzania kwa sasa na huko mbele tutatoa takwimu, magari yamebaki kwa viongozi wa juu. Maafisa wetu wa chini wengi wanatumia magari yao, na nadhani kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliainisha katika bajeti ambayo ilipita hatua ambazo serikali inazichukua kuhakikisha kwamba tunabana matumizi, kuhakikisha kwamba viongozi kama ulivyosema hatuonyeshi maisha hayo unayosema ya anasa, lakini ukweli ni kwamba serikali yetu imeendelea kubana matumizi kwa kiasi kikubwa sana. Kweli maendeleo yana sura mbili, sura ya kitakwimu na sura ya hali halisi. Lakini takwimu nyingi zina reflect uhalisia. Kwa mfano, tukisema tumepunguza vifo vya akina mama wanaojifungua kutoka vifo 760 katika kila vizazi 100,000 kwenda vifo 104. Hiyo sio takwimu tu, ni uhalisia katika maisha ya akina mama. Na kwa nyinyi ni waandishi wa habari, njia mojawapo ya kutathmini takwimu ni kwenda sasa kuongea na akina mama wenyewe wanaotumia huduma za afya. Tukizungumza kwamba tumeongeza mtandao wa barabara kutoka kilomita 4800 mwaka 2000 mpaka kilomita 11,000. Sidhani kwamba hizi ni takwimu tu, ni uhalisia. Watu wanafahamu. Wakati tunaanza hata hapa Dar es Salaam mtandao wa barabara, hatukuwa na barabara hii ambayo imepanuliwa kutoka Magomeni kwenda Kimara mpaka Kibaha, haikuwepo. Ni uhalisia unauona. Wananchi wengi wanafahamu mikoani hizi barabara tunazozungumza ndio tulikuwa tunajenga barabara ya kutoka hapo Chalinze kwenda Morogoro. Kwa hivyo wananchi kwa uhalisia wanaokaa Lindi, Mtwara wanafahamu walivyokuwa wanapata adha ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi na Mtwara, wanajua. Kwa hivyo hizi ni takwimu ambazo unaziona katika maisha halisi. Tukizungumza kwamba kwa mfano utakapoona kwenye elimu kwamba wananchi walikuwa wanapata tabu ya kulipa ada ya kidato cha kwanza, wanajua, na sasa hawalipi, wanaelewa. Sasa wananchi wa Tanzania wanahangaika tu uniform zao na madaftari. Kwa hivyo hizi sio tu takwimu za kwenye makaratasi, ni takwimu halisi. Ila kwenda mbele kama mtakavyoona kwenye mipango yetu tu, changamoto ambayo tunataka kuaddress ni kwamba uchumi wetu ukue kwa kiwango ambacho utaenda sambamba, moja, na kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, pili, kuongeza kasi ya kuzalisha ajira. Hayo ndio mambo makubwa mawili ambayo tunataka kwenda nayo. Kwa hivyo Godfrey, nadhani nimejibu swali lako. Pato la Mtanzania moja moja kwa maana GDP per capita income limeongezeka kutoka dola za Kimarekani wakati huo 399.5 ambao wakati huo ni sawa na shilingi 322,597 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani 1200, yani shilingi milioni 2,880,000 mwaka 2022. Sasa tuelewane hapa. Huwa tukisema hivi mtu anasema hizo hela mbona mfukoni sina. Kwa hiyo tunapopata hesabu zake ni kwamba unakusanya mapato ya nchi nzima kutoka Pemba mpaka Kagera, watu wote milioni 61.7. Mapato yao yote ambayo saizi yanakadiriwa kufikia trilioni 141, unagawanya kwa idadi ya watu, ndio unapata Pato la Mtanzania mmoja. Hiyo kwa hiyo ni wastani. Kwa kuna wengine wanacho zaidi, kuna wengine wana sifuri, ukijumlisha wastani ndio unapata pato la taifa la Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana yake. Tanzania imefikia asilimia 124 ya kujitosheleza kwa chakula, na lengo letu ilikuwa tufikie asilimia 140. Kwa hivyo Tanzania kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula kwa kweli tunakwenda vizuri. Na ndio maana katika miaka hivi karibuni husikii tena wilaya zikiripoti kuhusu habari ya njaa. Kwa hiyo hili pia ni fanikio ambalo tumelipata. Lakini vile vile kwa mfano kwenye upande wa miundombinu kama utakavyoona katika ripoti tutakavyotoa Jumamosi, unaangalia kwamba mtandao wa barabara za lami na zege mwaka 2000 ilikuwa kilomita 4179. Lakini hadi kufikia sasa Septemba mwaka huu kwa mfano, mtandao umeongezeka hadi kufikia kilomita 11,966.8 .38. Kwa hivyo hili na lenyewe ni fanikio kubwa.